Betting ipo Tanzania kuanzia mwaka 2016 na ni kampuni ya ubashiri yenye vibali vyote vya kiserikali, na tulianza operation, watu wengi walikuwa wanakisubiria kwa hamu, na kitakwenda kupata sapoti na mtu ambaye mnamuona hapa mbele yenu, Mkude Simba. App yetu ni app bomba ambayo ina option nyingi, app ambayo inajitosheleza, app ambayo ipo vizuri. Umuhimu wa kutumia app hii ambayo tunakwenda rasmi kuilaunch leo ni kwamba itapunguza ule msongamano katika maduka yetu. Hata unapokuwa nyumbani sehemu yoyote, basi unaweza ukabashiri kupitia app ya Gal Sports Bet. Unaweza ukatoa hela direct kwenda kwenye simu yako. Wanaotumia Tigo Pesa, wanaotumia M-Pesa, wanaotumia Airtel Pesa, unaweza ukahamisha hela yako direct kutoka kwenye app kwenda kwenye simu. Vile vile tuna huduma ya USSD, vitu ambavyo mwanzoni wakati tunaanza tulikuwa hatunavyo. Hivyo ningependa kuwatangazia rasmi kwa wateja wetu kwamba Gal Sport Betting inarudi kipekee, na tunawahakikishia wateja wetu popote walipo kwamba Gal Sport Betting imejipanga kwenye malipo ya haraka, upesi, bila longolongo ya aina yoyote.
Mimi sina mengi ya kusema, mengi amezungumza ndugu yangu hapa, na mimi pia niko hapa, lakini nimekuja na mwakilishi wangu, huyo pia ni mwanasheria vile vile. Na pia unapomwona Mkude sehemu yoyote ambayo inahusiana na hela, basi ujue jamaa anahusika. Mara nyingi nishaitwa kwenye makampuni mengi kuwa ambassador, lakini nyinyi mnaweza mkawa mashahidi, hamjawahi kuniona sehemu yoyote tokea Mkude Simba ameanza. Amekuja Bwakila, tumemtambulisha Rufufu, vitu vingi nimefanya, lakini tunapishana bei kutokana na kile ninachokitaka mimi na wao wanachokitaka, tunakuwa tunashindwa kupata yale maelewano. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, hawa mabwana walionifuata tumeelewana vizuri kwa kiwango kile ambacho mimi nakihitaji, na ndio maana mpaka muda huu niko hapa. Siwezi kuizungumzia mambo mengi kiundani zaidi, lakini kwa mimi mwenyewe pia ni mtu wa kubeti. Nafikiri vijana hapa wote sasa hivi katika mambo ya kubeti beti hakuna asiye beti. Kama wapo basi ni wachache. Au unaogopa? Mimi napenda sana kufanya research. Nimefanya research ya beti nyingi. Mwisho wa siku kuna ujanja janja tu. Ukiona kama imetokea mtu ameshinda, basi kuna mipango ambayo ndani yake ipo, kwa sisi wa nje hatujui. Lakini ukweli kabisa, kabla ya kusaini mkataba na hii kampuni leo, au kabla ya kukaa kikao chetu cha mwanzo kufanya maelewano yoyote yale, mimi nilishafanya research zangu, nimejiunga na app yao, nimefanya kila kitu, nimegundua kwamba ndani yake kuna ukweli. Kwa hiyo niko hapa, sipo kwa ajili ya kuongea tu ili mradi ili watu wa download app yetu waanze kubashiri kwa ajili ya kupata. Hapana, hiki ninachokiongea nina uhakika nacho, na ukweli kama kuna Watanzania ambao walishawahi kujaribu, basi wanafahamu ukweli jinsi ulivyo. Kikubwa tu, kitu ambacho kikubwa sana kampuni yetu, kama unabashiri labda kuna timu labda 16, lakini katika kubashiri kwako umekosea timu moja, pesa yako unarudishiwa, si ndivyo? Aibi mane ukikosea inarudishwa, si ndio?
Ndio.
Si ndio? Eh? Ukikosea yako inafanyaje? Inarudishwa. Yaani pana timu 10, wewe katika timu 10 9 zote umepatia, lakini moja tu ndio umekosea, hela yako inarudishwa. Na kama ndio ni mara ya kwanza unajisajili katika app yetu, 100% unaongezewa. Mfano, umejisajili umeweka shilingi 1000, unazidishiwa 1000.
Umejisajili umeweka 5,000 unaongezewa 5,000. Umejisajili umeweka 10,000 unaongezewa 10,000. Hiyo ndio app yetu ambayo tumeizindua leo rasmi. Hii ni kwa ajili ya wateja wa online. Lakini mbali na hapo, app yetu kwa nchi nzima tuna maduka takribani 42 na bado pia tuna mashine hizi ambazo ndo za kuchezea chezea zipo takriban karibia 800. Na kwa tusizungumze mengi sana, inawezekana mimi nipo hapa kama mwakilishi ndo ambassador, lakini wale wenyewe kabisa ukiingia mtaani ukiwaambia wanaelewa kitu gani ambacho mimi nakizungumzia hapa. Kwa hiyo mimi sina mengi, kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu, tuombeane dua. Mimi niseme tu, mimi kuanzia sasa ndio ambassador wa Girl Sports Bet ni kuanzia leo hii. Hapa nipo kama Musa. Musa ndo anawameneji yao wote. Mimi ni Musa. Musa amemzaa Kitale, Musa amemzaa Mkude, Musa amemzaa Bwakila, Musa amemzaa Lufufu, Musa amemzaa Bwana Shemeji. Si unanielewa vizuri? Huyu Musa ndio amesaini huu mkataba. Hata ukiangalia mkataba aliyesaini ni Musa Yusuf Mahenge. Umenielewa? Lakini huyu Musa sasa tunaweza kumtumia kupitia nani? Mkude, Kitale, nani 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 nani. Hapa sasa hivi nipo kama Musa, lakini ambaye amebeba brandi zote hizo, lakini haimaanishi kwamba hizo brandi zote zitatumika. Si unaeleweka? Yaani anayeongea hapa sio yule ambaye mnamfahamu, ndivyo? Na ndio aliosaini mkataba.
Sasa umesema sio kwamba brand zote zinatumika, si ndio? Sasa ipi ambayo itatumika?
Anayetumika ni Musa. Nani ananielewa vizuri? Ushaeleweka? Yaani hii tukizungumzia ninapofanya kazi nilipoajiriwa mimi mpaka umemjua Mkude. Kule aliosaini ni Mkude Simba na Bwakila. Sawa eh? Hapa amesaini Musa Yusufu Mahenge. Ndivyo? Au unataka kuona mkataba?